Yetu nitasema ni shamba ya kisasa. Tunafuga samaki aina ya sato, tunazalisha vifaranga, tunazalisha samaki ya kula, chakula ya samaki naye tunauza. Tuko Arusha sasa hivi, eneo letu ni square mita 1000. Shughuli zetu zote zinafanyika kwenye hiyo square mita 1000. Tofauti ya kwetu na wazalishaji wengine ambao wako Tanzania, nitasema teknolojia ambayo tunatumia ni tofauti kabisa. Hii inatumiwa kwenye mitungi, tunazalisha samaki kwenye mitungi, inafanyiwa filtration, maji linazunguka muda wowote. Kwa muda mmoja maji unaozunguka au maji ambaye tunao ni karibia lita 300,000. Unasafishwa kwa mafilta ambaye ni natural process na inarudi tena kwenye mitungi za samaki. Tunahitaji umeme muda wote kuzungusha maji. Kwanza tunataka tuende kwa wazazi na tunachambua wazazi, tunaangalia kila mwanamke ambaye ana mayai, tunazitoa mayai kwa process ya kawaida tu, tunapiga maji kwenye mdomo, tunaweka tray, mayai zinaangukia kwenye tray, tunazihamisha kwenye incubation. Uzalishaji wetu kutoka mayai kianza na incubation ambayo tunahitaji incubation period inatuchukua mwezi 6 mpaka 7. Inategemea na soko inahitaji samaki size gani. Kuna soko ya gramu 200 za samaki, kuna soko ya gramu 500 ya samaki, kuna soko ya gramu 800 ya samaki. Eneo ambayo tunatumia hapa kwa kuzalisha tani 34 ya samaki ni karibia square mita 800. Kwa kawaida ukienda kuzalisha kwenye mabwawa inaweza ikachukua hata eka 20 30. Unaweza ukahitaji maji mwingi kweli. Kuna maji inaingia inatoka, yani matumizi ya maji iko kubwa sana. Watu hawezi waka control ukuaji wa samaki. Ni hapa ni controlled environment tutaita. Temperature na control, quality ya maji ni filtration ina control, uzungukaji wa maji naye na control. Kitu kikubwa ni investment. Ratiba ikifuatwa mambo yanaendelea peke yake. Hamna haja ya mtu akusimamia shamba muda wote. Technology inazunguka tu. Hii technology inafanya shamba itembee yenyewe yani. Changamoto kubwa nitasema ambaye naupata ni gharama ya umeme. Umeme nalipia kwa kweli hela nyingi sana kwa uzalishaji wetu, na jinsi ambaye biashara yetu iko hatuwezi tukaclaim VAT. Upatikanaji wa chakula ni changamoto kubwa sana, lakini kwa sasa hivi ujanja ambaye tunafanya na tumefanyikiwa, hata viongozi wetu wanatusaidia, wanaturuhusu tuagize chakula kutoka nje. Kwa nini tunafanya hiyo? Ni ubora wa chakula ya nje. Watu ambaye wanazalisha chakula nje wanajua the main ingredients na teknolojia yao naye ni safi kabisa ya kisasa. Wateja sasa hivi tunawalenga ni zaidi watu ya utalii, mahoteli, ma restaurants na ma supermarket. Wazo la kufanya uzalishaji wa samaki ulikuja kwetu. Ukienda kuona statistics ya nchi, samaki inaendelea kupungua ziwani. Nutrition naye watoto wamepungua sana nutrition. Ukienda statistics kwenye Tanzania, nutrition level yetu ya watoto ni mdogo kweli. Tukasema kwamba lazima kuna ujanja wa kuzuia hiyo kitu. Waziri wetu naye namuona anahangaika kila siku. Ujanja ambaye tunaweza tukamsaidia waziri na nchi kwa ujumla ni kufuga wenyewe. Mtaji tulifanyikiwa, kuna mzee wangu mmoja tukaenda kwake tukamwomba hela kidogo, ametusaidia na benki, amechukua guarantee ya benki naye. Changamoto kubwa nyingine ni capital. Tukipata capital bila riba, tukipata kama ka grant kadogo hivi, tufanye hata tuongeze uzalishaji wetu. Na uzuri wa samaki, nutrition ambayo inayo ni nzuri sana.